Mara ya mwisho tulionyesha kwamba tumeweka kifusi cha hii nyumba, utapitia video za nyuma kuona. Sasa leo tunaenda kuongelea kuweka mawe pamoja na kumalizia kufunga ring beam na baadaye kuweka zege katika msingi wako. Hapo unachoona tumepanga jiwe na jiwe letu tumelipanga kwa ufasaha sana. Watu walikuwa wanaendelea kutengeneza formwork kwa ajili ya kopro za madirisha kulingana na design ya hii nyumba. Kwa jiwe letu hili lilikuwa linatakiwa litengeneze bimu ambayo itakuwa na urefu wa sentimita 35. Na bimu yetu hiyo ndio unaiona hapo, itakuwa na nondo 4 lakini zote za milimita 16 na zitatakiwa kuwa katika mipito yote ya nguzo za ndani na nje. Kwa kuna hizi sehemu nyingine ambazo unaona bado hawajazifunga, lakini maana yake kazi hii unavyoiona ilikuwa inaendelea. Na jiwe linatakiwa liwe jiwe gumu, sio yale mawe yanaita mawe ya ubuyu. Inatakiwa lije jiwe gumu kama hili. Hili ni jiwe ambalo linaweza kuhimili kubeba ule mzigo. Na kitaalam haya mawe yanapangwa, yanatakiwa ipangwe hand picked. Sio kwamba unachukua na ya mwaga tu, yanatakiwa yapangwe kwa mikono. Hiyo ndo specification. Hapa nilikuwa na doidoi yangu na kichupa changu hapo, lakini kikubwa nilikuwa naendelea kuonesha detailing ya kupanga haya mawe. Unaona jiwe lilivyopangwa mpaka linavutia, na ndio inavyotakiwa hivyo, hand picked, kuwa na even distribution, lakini pia kuwe na uwiano mzuri wa urefu na kina. Baada ya hapo tukaanza kumwaga zege. Tulimwaga zege la strength ya zege ilikuwa ni M au wengine wanaita C, ilikuwa ni C25. Zege fulani kali sana yenye nguvu. Unaweza kuona kuna sehemu hapa tumeweka mchanga, lakini kabla ya kuweka mchanga tuliweka karatasi ngumu ile inaitwa DPM. Na juu yake ile mchanga ni kusaidia tu even ya volume ya zege, kwa sababu zege kwenye sehemu ya floor inatakiwa ina sentimita 15, alafu huku kwenye beam inatakiwa na sentimita 35. Kwa ile mchanga umesambazwa just kutengeneza even distribution ya zege, lakini pia ni technique nzuri ya kusaidia kupunguza cost ya cubic meter za zege. Lakini ni njia ambayo inapunguza cost bila kuathiri strength au performance ya msingi wetu. Kwa ratio tumesimamia imekuwa ni ratio nzuri. Kama unavyoona nyumba yetu kidogo ni kubwa, kwa hiyo kazi ya zege siku hiyo ilikuwa ni kazi moja ya moto sana. Watu walichemka, watu wakaoga wengine, lakini tuliendelea kupambana tukahakikisha kwamba hii kazi haitapoa, haitaboa. Material ilikuwa inaendelea kuja, material ikiisha tunaongeza. Umeweza kuona gari pale ilikuwa linamwaga material ile, kwa hiyo material ilikuwa imeisha tukaongeza. Tuka make sure kwamba hapa hakuna kitakachofelisha. Watu wakawa wanaendelea kupiga kazi mpaka mida fulani michafu hivi ya usiku, ndio tukawa tumemaliza kabisa kumwaga zege ya jengo letu hapa. Tukamshukuru sana Mungu, siku ya zege ikawa imeenda vizuri na zege letu likawa limetoka, tunaita swadata. Basi huu ndio utaalamu wa watu wetu wa Swahili Units kuhakikisha kwamba kazi ikikabidhiwa lazima iishe. Baadaye tukaanza kufanya curing. Hii ni process ambayo itachukua siku 21 ku make sure kwamba ile strength ya zege imefikiwa, na baada ya hapa tutaendelea na kucast nguzo za column hizo, tutacast columns na baadaye tutaanza kufanya partitioning kwa tofali. Endelea kututazama na usisite kututafuta.